Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya jambo kubwa zuri na ni jambo la kuigwa. Ni matarajio yangu kuwa kwa kuwa jumuiya ya kina mama Tanzania imebuni mfumo huu, nitoe wito kwa jumuiya nyingine za vijana na wazazi kuiga utaratibu huu ili kuwaweka pamoja wana CCM, ili kuwahabarisha wana CCM, ili kuwawezesha kuwa na maneno ya kusema huko waliko kupitia makongamano haya. CCM oye! UWT oye! Moja kati ya jambo kubwa ambalo serikali hii imekifanya chini ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia uwepo wa nidhamu ya utendaji kazi ndani ya serikali ili kuweza kuwezesha mambo mengine yote kuwezekana. Haya yasingewezekana kama kusingekuwa na mkakati wa kusimamia nidhamu ya watumishi wa umma. Najua kulikuwa na vilio vingi, najua lilikuja mpaka jina la kutumbua, lakini lengo ilikuwa ni kujenga nidhamu. Kulikuwa na watumishi wetu walioajiriwa na serikali hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi, walikuwa miungu watu ndani ya ofisi za serikali. Tulikuwa na watumishi wa serikali wako ndani huko wameajiriwa na serikali hii na chama hiki, ni wala rushwa tu walikuwa ofisini. Tulikuwa na watumishi wa serikali walioajiriwa na serikali hii ya chama hiki cha Mapinduzi, huko ndani walikuwa wamsikilizi Mtanzania yeyote yule. Tuliingia kwa maelekezo ya Rais na tukaanza kushughulika na wabovu bovu wale wote. Tumetumbua wabovu bovu wale wote waliobaki saizi, hawa wote wako safi, na kama wako msisite kutuambia kama fulani ofisi hiyo bado, ili tushughulike naye. Nataka niwaambie na watumishi wa umma walipo popote wasikie, serikali hii hatuna mzaha. Kama we ni mtumishi wa umma, umma wenyewe wa serikali hii, serikali yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, alafu bado hujaelewa malengo ya serikali yetu ya kuwatumikia Watanzania mpaka wale wanyonge kule kijijini. Na wananchi, msisite, iwe ni ofisi ya serikali ya kijiji, ya kata, halmashauri, ofisi ya mkoa, kuna mtumishi yeye hajaelewa somo hili, mtuambie tushughulike naye hapo hapo kesho. Tunachotaka sisi, kila mtumishi wa umma akubali kwamba yeye ni mtumishi. Tunachotaka sisi, kila mtumishi wa umma ajue kama yeye ni mhudumu wa Watanzania. Anatakiwa kumhudumia Mtanzania yeyote bila kujali hali yake ya uchumi, uwezo wake wa fedha, rangi yake, chama chake, kabila lake, ili mradi ni Mtanzania lazima ahudumiwe. Na tumeagiza mwananchi yoyote akienda ofisi ya serikali lazima apokelewe kwanza, mbili, asikilizwe, tatu, ahudumiwe. Nimeona mabango yanakuja hapa, yaani mpaka waziri mkuu aje ndio mabango yanakuja, watumishi wakiwa huku huku. Bora mabango yasije, maana watu wataumia hapa hapa. Ndugu wananchi, Chama cha Mapinduzi kinao utaratibu mzuri wa kufikisha huduma kwenu, na kwa bahati mzuri Kigoma nyie mlijipanga vizuri, na maeneo ambayo hamjajipanga vizuri naamini mtafanya marekebisho.